Fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga chea wale wote kwa kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Baba mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu. Niko vizuri mno, niko vizuri mno.
Umeenjoy matokeo ya 2-1?
Kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja Tanga, tulianza Morogoro katika mechi 4. Morogoro katika uwanja wetu wa nyumbani na Prison, tumekuja Tanga na Coastal Union katika uwanja wao, afu tunarudi tena Morogoro tarehe 12.
Taarifa imebadilika.
Imebadilika eh?
Chamazi. Taarifa ya bodi ya ligi imetoka hapa, uwanja ule umefungiwa, mnarudi kule kule Azam Complex.
Awali yote tena naendelea tena kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Tumekwenda Morogoro, nafikiri wana Simba tumeona Morogoro, wenyewe wenye Morogoro yao katika mikoa nilopita mimi. Tumekwenda Kigoma, tumekutana na wana Simba. Tumekwenda Tabora, tumekutana na wana Simba, tumekwenda Mwanza, tumekutana na wana Simba. Lakini Morogoro nikaona ushirikiano ule wa wana Simba wenyewe hauko serious na timu yetu. Kwa hiyo awali yote kwa yote nilijua labda watajirekebisha kama mizali ngoma inarudi zetu, inarudi zake Chamazi. Sio mbaya, najua kikosi nacho, wapambanaji nao, awali yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye game yetu ya leo iliyoisha pamoja na Coastal Union. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Timu yangu imepambana, target ni kupata alama tatu. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata alama tatu. Coastal Union sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, na niliwafuatilia mechi ya juzi kati walienda kucheza Chamazi, niliona mechi ilivyokuwa. Mechi ilikuwa tafu na jamaa zetu wa Chamazi, tuliona Coastal Union wana timu nzuri yenye ubora na unaona wana wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu, lakini Simba ni timu kubwa na ndio haya yaliyotokea leo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo rafiki. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata, alama tatu sahihi, pasi na shaka aina yote, hawajaonewa wala hakuna aliyotoa boko kana kwamba labda tupate goli, assist ya goli kwa timu pinzani. Wachezaji wangu wamepambana, wamenipa kile kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana.
Goli la pili likifungwa na Onana.
Willy Essomba Onana ambaye nilimpa jina la Spring Machine Republic of Cameroon. Nimefarijika, nimefurahi. Ni mchezaji ambaye mwenye quality hali ya juu, katika quality player, wachezaji wenye hali ya juu. Willy Essomba Onana bila kumzungumzia bado hujaizungumzia ni kisasa Simba Sports. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Kwa kweli nimefarijika. Alikuwa kwenye majeruhi kama wiki mbili tatu, leo amerudi, tumeona juhudi zake. Na ukiangalia Freddy naye amepata goli leo. Kwa hiyo hawa wachezaji tuliowaleta Fred disha dogo na yule disha kubwa la mwaka jana, kwa kweli nimefarijika. Nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grant, niko fire, niko moto, nimeenjoy, nimefurahi sana sana.
Bado apewe muda Fred, eh? Ana kitu.
Hapana, ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, na ndio maana unaona anaanza kikosi cha kwanza, anapambana, anajituma. Unajua Simba Sports ilipo, mchezaji anapopata nafasi inabidi yeye mwenyewe lazima ajitume. Ukijituma Simba sisi hatuna hiana, hasa kupitia mwalimu wetu Benchika, na leo kamwacha kocha msaidizi akiwa na Veron Selemani Matola. Tumeona jinsi timu ilivyocheza, timu imecheza vizuri, wote tumeenjoy. Kwa hiyo ukija ukiangalia hata Ayub Black Lady ni kipa ambaye mwenye quality ya hali ya juu, uwezo wake tumeona, mikimbio yake unaona jinsi ana kitu gani, yani aruhusu magoli ya kimchezo mchezo. Ni kipa ambaye mwenye quality ya hali ya juu, hata sisi wana Simba tumeenjoy usajili tuliofanya kwa Ayub Black Lady kutoka Morocco. Viongozi wangu hawajapepesa macho, wamenyoka kisasa. Kwa kweli nimefarijika mno.
Kwa no Benchika, no Inonga, no problem na nyie mnasema.
Ni wachezaji wenyewe wajitume. Mimi ndio maana narudia tena kuambia watu, unajua mchezo wa mpira wa miguu mtu ajitume, mtu ajitume. Wachezaji wakijituma lolote linawezekana, na sio kwenye uchezaji. Hata nyewe kama unavyoona hayo, maana ndugu yangu mmekuja, mnajituma na kazi zenu, mmemtafuta PASI MILIONI, mmejua ninapatikana wapi leo hapa Mkwakwani Tanga, mmenikuta. Ndio maana mimi mtu anayefanya kazi sana huwa anapenda jinsi anavyojituma. Wachezaji, mchezaji anapojituma sisi tunapata matokeo. Ndio maana hata kunao rafiki zangu wale ambao mimi napenda sana kuwasifia sana, watu wanaona kama nawasifia, hapana. Wanafanya kazi wakina Mrisho Selemani Mrisho, wazee wa bandari wale, pamoja na wenzake kina Juma Kijavala na Produce Mbosa. Unaona jinsi wanavyofanya kazi. Usipofanya kazi, usipojituma, kazi bure. Sasa hivi ukiwaambia wana Simba Sports, ukiangalia tumetoka kucheza na Prison, umeona matokeo tulivyopoteza na Prison. Ukiangalia ni makosa tuliyoyafanya, wachezaji hawajajituma kivile, tumeadhibiwa na Prison. Lakini ukijituma unapata matokeo. Ndo Simba Sports hiyo hapo.
Asante.
Pamoja pamoja tusizalo bajaji, ndege tufikishi nyumbani. Afu kingine nilichokuwa tunataka niwaambie bodi ya ligi pamoja na TFF, tunaelekea kwenye Ramadhani. Na wengine tuko kwenye Kwaresma, tunaelekea kwenye Ramadhani. Jua sasa hivi jua limekuja kama vile udereva wa jua kama kalishusha kidogo namna hii, basi at least vile viwanja ambavyo vinataa wangesogeza muda kidogo, hata wenzetu wanaofunga ile Ramadhani kidogo
Bila shaka itakuwa inasogezwa.
itakuwa inasogeza, itakuwa kidogo inawasaidia, maana Ramadhani na jua hili itakuwa ni hatari sana. Ndio hicho tuombi langu kwa bodi ya ligi na TFF kidogo waonee huruma, manake ukiangalia Simba Sports na wachezaji wengi wenye imani ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio ombi langu tu kwa bodi ya ligi. Kwa mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, na rafiki zangu wa Simba Sports wale Waislamu naambia Ramadhani karimu, Ramadhani inakuja, wazingatie yale ya Mwenyezi Mungu, inshallah tutafanikiwa.
Asante.
Pamoja pamoja tusilao bajaji, ndege tufikishe nyumbani.